Saa heri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Niwakaribishe tena katika jioni ya leo, jioni ya tafakari, jioni ya kuzungumza na Mungu. Maombi yetu mara nyingi yanakuwa tofauti na majuma ya maombi ambayo huwa tunayafanya. Kwa nini yanakuwa na tofauti? Ukifuatilia hili somo lina mambo mengi sana. Yapo mambo zaidi ya 60 ya kuombea. Kuna tafakari ya roho ya unabii, kuna sehemu za maungamo, kuna sehemu za kukiri na kuna devotion kwa ajili ya kutiana moyo. Lakini mwisho wa siku kuleta haja zako mbele za Mungu. Na mwaka huu msisitizo mkubwa kutokana na matukio yanayoendelea kuuandama ulimwengu upo katika kumwomba Roho Mtakatifu. Msisitizo mkubwa uko katika kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hatumuombi ila tumwagiwe nguvu ya kuifanya kazi, na kazi yenyewe tunayoifanya ituwezeshe kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Na tutakapokuwa tumehubiri, sisi tunajiweka katika eneo ambalo tunastahilishwa kuurithi uzima, lakini na wale tunaowahubiria watakaofikia hatua ya kuamua wataokolewa, na watakaofikia hatua ya kutoamua wao wataingia kwenye shinikizo. Kuna mahali fulani ukisoma katika mtiririko wa haya masomo nayokwenda nayo, kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 15 ukiendelea mbele sura ya 17, I mean 16 mpaka 17. Hiyo itakuwa ni mada ya kesho. Mahali ambapo malaika baada ya ujumbe kuhubiriwa, dunia ikafikia hatua ya kuiva kwa ajili ya mavuno, ndipo malaika anachukua mundu kwa ajili ya kuvuna. Na anapovuna anavuna zabibu, alafu hizo zabibu zinachukuliwa zinawekwa kwenye shinikizo, na lile shinikizo badala ya kutoa juice linatoa damu. Maana yake ni wale ambao wameusikia ujumbe alafu hawakuchukua hatua, wameiva katika mambo makuu mawili, aidha katika uovu au katika wema. Sasa wale walioiva katika uovu, hao ndio wanaowekwa kwenye shinikizo na kisha damu inatoka. Hilo litakuwa ni somo la kesho. Nitakuwa na hizi series za Ufunuo tu kwa sehemu, ili kwamba kanisa liweze kufikia mahali, yani watu watambue tofauti yetu sisi. Ninamwomba Mungu sana, hata ninapokuwa nyumbani naomba Mungu sana kwamba wasinitafsiri tofauti, isipokuwa waelewe kwamba sisi tuna kitu cha tofauti, na mimbari hii ya hili kanisa Inapaswa kufundisha hicho kitu cha tofauti ambacho hakipatikani kwenye mimbari nyingine, ili uelewe utofauti wa injili unayoihubiri na injili ile nyingine ambayo Isaya anasema ni injili ya maneno malaini, ambayo ukija kuingia kwenye shinikizo hautaweza kutoka salama. Ukiingia kwenye tanuru wakati imani yako imepimwa, na wewe siku zote ulikuwa unataka vitu ambavyo si vizito, unapoingia kwenye tanuru unashindwa kusimama. Unapopimwa kama dhahabu iliyosafishwa unashindwa kusimama. Na ndio maana najitahidi sana katika wakati huu kufundisha haya masomo. Katikati hapo tutagusia kidogo, lakini leo nikualike twende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Mada kuu kama jinsi ambavyo tumekuwa tukijifunza kila siku, mada kuu ni wito wa maombi wa malaika watatu. Kwa hiyo hakuna mahali tutakapoweza kuskip tusizungumze habari ya malaika watatu, kwa sababu ndio wito wa mwaka huu. Na ukishajua hiki kilicho ndani ya ujumbe wa malaika watatu, wakati unashughulika na huu ujumbe wa malaika watatu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, Mungu hata kuacha uwe muhitaji. Na kwa sababu hakuachi uwe muhitaji, yeye atashughulika na vitu vingine katika maisha. Ndio maana ninatamani sana umuombe Mungu akuonyeshe hili jukumu kwenye haya maombi ambayo tunayaweka kwenye box, akuonyeshe jukumu lako la kumuomba Roho Mtakatifu. Na akishakupa jukumu la kumuomba Roho Mtakatifu ukampata, utakapokuwa huko kazini, yeye atashughulika na haja nyingine. Ndio maana alifurahi sana kwa kauli ya Suleiman wakati alipoingia kwenye jukumu lake la kazi. Usiku ule Mungu akamtokea Suleiman. Ninajua umekuja hapa una haja nyingi, na ungelipata fursa ya kuongea na Mungu kama Suleiman alivyoongea naye siku ile ya usiku. Anamwambia sasa, omba lolote kutoka kwa Mungu. Suleiman akamwambia, nimepewa kuongoza watu wa namna mbalimbali, na hawa watu nisipopata hekima sitaweza kuwaongoza. Naomba unipe hekima. Wewe ni wakili wa Mungu hapa duniani. Wewe ni mjumbe wa Mungu hapa duniani. Unachopaswa kuomba, kwa kuwa unamwakilisha Mungu, Mungu amekupa watu ambao unapaswa kuwaongoza ili waje kwako watafute ushauri kwako. Sasa ukija hapa ukimwomba Mungu akusaidie upate fedha kwa ajili ya kununulia simenti, utakuwa umeshakosea, kwa sababu Mungu anahitaji aone namna unavyoongoza hao watu walioukabidhi ili yeye apambane na simenti. Mungu anahitaji upate hekima ya Roho Mtakatifu namna ambavyo utaupitisha ujumbe wa malaika watatu kwa watu ili kwamba uweze kupata kile ambacho ni hitaji lako. Na ndio maana Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa. Sasa ufalme wa Mungu hauwezi kuja kwa sababu Mungu anasubiri Injili ya milele ihubiriwe ulimwenguni kote. Na Mungu yeye ni roho, hawezi kwenda direct kwa mwanadamu. Kwa hiyo amekuchukua wewe kama wakala, ili kwamba wakala wa kibinadamu upokee ujumbe kwake, upeleke kwa huyo mwanadamu, kisha Roho Mtakatifu amalize kazi ya rohoni kwa huyo unayepeleka ujumbe. Hasa anasikitika anapoona unaacha kufikisha hilo hitaji lake, wewe unapambana na vitu ambavyo yeye angevimaliza. Na ndio maana sasa anasema ngoja akuache upambane, aone kama utafika, kwa maana hitaji la kwanza bado. Suleiman alipoambiwa omba lolote, akatulia akamwambia Bwana, naomba unipe hekima. Na Mungu anamwambia, kwa sababu haukuomba utajiri, umeomba hekima, mimi nakupa hekima ambayo hakuna mwanadamu mwingine atakayekuwa na hiyo hekima, lakini sasa nitakuzidishia katika mambo mengine, utakuwa tajiri. Na sasa ukitaka kujua Suleiman alikuwa tajiri wa namna gani, yeye nyumbani kwake walikuwa watumii masufuria kupikia, walikuwa wanatumia mapipa, ng'ombe zilizokuwa zinadondoka kwa siku moja kuhudumia familia yake, kuhudumia ile familia na wafanyakazi waliokuwa wako ikulu pale. Kama sikosei ni 70, sijui ni 70,000 au ni 70, sielewi, au ni 7,000. Vitu hivi vilikuwa vikipatikana kwa matokeo ya mtu ambaye alikuwa amejikita kuomba nguvu ya kupeleka Injili, kuomba nguvu na hekima ya Mungu katika kuongoza watu waliokabidhiwa. Na ndio maana kuna kesi ya kwanza ambayo ilishangaza ulimwengu iliyoletwa kwake. Wanawake wawili waliokuwa wanakaa nyumba moja wakajifungua watoto wote kwa pamoja. Mmoja akawa mzembe, akamlalia mtoto wake akamuua usiku. Yule mwingine akiwa amesinzia akamchukua mtoto aliyekufa akampeleka kwa mwenzake, alafu akamchukua yule wa mwenzake akaenda kukaa naye. Na kwa kuwa hao watoto walikuwa ni wachanga, mimi nafikiri ilikuwa inawachanganya watu, lakini kwa kweli kwa mama ambaye amemzaa mtoto wake, ninadhani sio rahisi sana kujua kwamba, kushindwa kujua kwamba huyu ni mwanangu. Ndio maana wakaanza kugombana, huyu mtoto sio wa kwangu, aliyekufa ni huyo. Huyu naye anamwambia hapana, huyo ni wa kwako, huyu aliye hai ni wa kwangu. Kesi ikaenda mpaka ikafika kwa mfalme. Imefika kwa mfalme, sasa ndipo sasa ile hekima ya Mungu. Mimi ninataka niwaambie ndugu zangu, kwa huduma hii toka nimeianza, nimejikuta ninafanya vitu ambavyo wakati fulani ukishamaliza kukifanya unashindwa kujua kama ni wewe umefanya, unashindwa kuamini kama ni akili zako zimefanya, lakini unakuta umekifanya hicho kitu. Unaweza ukawa unasumbuka katika kusoma maandiko, haupati majibu, lakini unalala tu kidogo, unashangaa majibu yanajipanga kichwani. Sijui kama kuna watu ambao yani unaanza kuona kabisa akili inaanza kupata hii ni 1 2 3, sio maono, ni akili inajipanga yenyewe. Na ukianza kuja kuzunguka ukiangalia, ukaanza kusoma na rejea na vitu vingine, unajikuta uko sawa na ule mpangilio. Unapojikita katika huduma zaidi, hivi vitu vinatokea. Lakini unapojikita katika shughuli zako, hutaki kuziachia, huwezi ukaona hivi vitu hata siku moja. Ndio maana Roho anamwagwa kwa walio kazini. Ukitaka kuamini ninachokisema, mwaka huu jaribu kushughulika zaidi na vya Mungu, alafu uone huku vya kwako vinavyofunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hekima ya Suleiman ikadhihirika. Hasa Suleiman anasema huyu anasema ni wa kwangu, huyu anasema ni wa kwangu, aliyekufa sio wa kwangu, huyu anasema sio wa kwangu. Sasa akamwambia askari, lete upanga. Ukaletwa upanga, ukafutwa. Alafu anamwambia mchane huyo mtoto aliye hai vipande vingapi?
Ndipo yule mama ambaye alibadilishiwa mtoto akasema, basi mwachieni tu huyo aende naye kuliko afe. Huyu mwingine anasema, hey, bora. Akajua huyu. Akamwambia basi mchukueni huyo mpe mama yake aende, kwa maana huyo ndio mama yake halisi. Kesi ikaishia hapo. Vinginevyo angesumbuka siku nzima. Ni nini kilikuja akilini? Ndio hivyo vitu ambavyo unaweza ukawa umekaa tu. Na ndio maana mara nyingi mimi huwa sijiandai. Yaani sijiandai kwa tukio, ila najua nitakapofika kwenye mkabala Mungu atanipa cha kusema, kwa sababu ni agizo la Biblia lilivyo. Kwa hiyo sihangaikagi sana kujiandaa, kwa sababu najua Mungu ana uwezo wa kunipa kitu cha kufanya. Nikijiandaa sana naweza nikakosea. Kwa hiyo ninarudia, mwaka huu kikubwa ambacho unapaswa kukiomba ni kumwomba Roho Mtakatifu ili akusaidie uweze kutangaza ujumbe wa malaika watatu nyumbani, kazini, kwa majirani zako na kila mahali. Na ndio maana somo la leo, sehemu ya kwanza ya somo la leo limeandikwa utume wa Mungu na maombi, sehemu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huu utume wa Mungu unaitwa The Great Commission, na ukiufuatilia unaukuta pale ambapo Mungu anasema tulieni Yerusalemu mpaka mtakapompokea Roho Mtakatifu. Akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, ndipo mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, Yudea na miisho ya nini? Yaani ukishajiona kwamba ujumbe wa Great Commission au utume huu ambao tunausema katika siku ya leo umebezi katika sehemu kuu mbili. Namba moja, kwa level yako wewe binafsi, unaanza pale nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaanzia nyumbani kwako, kwa mume wako, kwa mke wako. Yaani msije mkatufikiri sisi wanaume hatutakiwi kuokolewa. Tunahitaji kuokolewa sana, kama vile ambavyo hata kina mama nao wanahitaji kuokolewa. Kwa hiyo ikiwa Roho Mtakatifu atampata mama katika familia, hiyo nguvu inaweza ikageuza familia nzima. Ikiwa Roho Mtakatifu atampata baba katika familia, kwa sababu ni ahadi, hiyo nguvu itaigeuza familia nzima. Kwa hiyo anaposema Yerusalemu ni pale nyumbani, akisema mji unaofuata ni Yudea au Samaria, ukijaribu kuangalia Yudea na Samaria, kati ya Yudea na Samaria kuna iliyokuwa karibu na nyingine. Ni sawasawa na kusema unaanzia nyumbani kwako, alafu unaingia kwenye mkoa wa Kilimanjaro, alafu ukitoka mkoa wa Kilimanjaro ndio unakwenda mikoa mingine. Kwa hiyo lazima uwe shahidi hapo nyumbani, uwe shahidi kwa majirani zako, na unapohakikisha umekuwa shahidi kwa majirani zako, basi unaanza masafa. Anapowaambia wanafunzi wake, aliwaambia kwanza mtaanza kutengeneza hapa katika mji wa Yerusalemu, kisha mkishamaliza kutengeneza hapa Yerusalemu mtaenda Yudea, na mtakapotoka Yudea mtaenda Samaria, mkitoka Samaria miisho ya nchi. Kwa hiyo ukiona hauna roho ya kutaka kufanya kazi hii, hiyo ni indicator nyekundu ya hatari kwamba wewe uko mbali na Roho Mtakatifu.
Yaani ukiona hauna msukumo wa kufanya kazi ya Injili, ukiona huna msukumo wa kuja kanisani, hiyo unaweza ukaja kama desturi, lakini kuja kanisani sio utume. Kuja kanisani hapa unakuja kupokea nguvu ili kuwezeshe kwenda. Hapa ni petrol station, tunakuja kujaza mafuta ili tuweze wiki hiyo inayofuata tuweze kufanya hizi kazi tatu. Tufikishe ujumbe Samaria, tufikishe ujumbe Yudea, tufikishe ujumbe Yerusalem na miisho ya nchi. Usione ninapambana na mitandao ya kijamii sana, ninapambana nayo kwa sababu ninajua at least mtu mmoja anasikiliza. Na ninachoshukuru kwa sasa mpaka hapa tulikofikia, huduma yetu ya mtandaoni, kila unapokwenda kwenye analysis, hata sasa hivi ukiingia kwenye analysis, kila saa moja lazima utakuta kuna watu wawili wako online. Hiyo ndio the Great Commission. Na tunapofanya hiki tunaitwa the Great Commission, ni ujumbe huu ambao unatupeleka sasa. Hauwezi kwenda Samaria na cheap grace au injili laini. Hauwezi kutoka hapa kuja hapa Yerusalem na injili laini. Hauwezi, kwa sababu hautaokoa, kwa sababu ujumbe ambao unapaswa ufundishwe katika ulimwengu, ujumbe wa malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza, ulianza mwaka 1000, kabla ya mwaka 1844 ndipo ujumbe ulipoanza, wakati wa kina William Miller ndipo ulipoanzia hapo. Lakini ujumbe ambao unapaswa kufundishwa sana sasa hivi ni ujumbe wa malaika yule watatu. Nenda kasome vizuri. Sasa inaniumiza kuona kwamba kanisa haliko tayari kusukuma ujumbe wa huyu malaika watatu. Na shida iko hivi kwamba tusipojua hatuwezi kupokea. Na ninawaombea sana Mungu mwaka huu awasaidie. Ukiingia tu kwenye huu utume, Mungu anafungua kabisa kichwa chako kinakaa sawa. Sasa hatuwezi kuhubiri hii the Great Commission, hatuwezi kuihubiri. Ndio maana leo tuna sehemu ya kwanza, kesho tutakuwa na sehemu ya pili. Hatuwezi kuihubiri kama hatujapokea nguvu. Na fungu letu hapo ubaoni linajieleza, linasema lakini mtapokea nini? Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote, hiyo ni Yudea na Samaria na mwisho wa nchi. Sasa ukianza Yerusalemu unaingia katika miji yote ya Wayahudi, katika hapo Yudea, hapo Uyahudi yote hiyo. Tunaposema Yudea, unajua ni rahisi sana kwamba Yakobo alikuwa na watoto 12, si mnaelewa eh? Alafu katika hizo kabila 12 za Yakobo kuna mmoja alikuwa anaitwa Yuda, ambao kabila la Yuda limetoka viongozi kama vile ambavyo kabila la Lawi limetoa watu gani? Makuhani. Kabila la Yuda limetoa viongozi. Kwa hiyo wale wote wazao wa Yuda wanaitwa Wayuda, Wayahudi. Ndio hilo neno Yuda ndio wanapatikana. Kwa hiyo unaposema huyu ni Myahudi, haumaanishi kwamba ni makabila yote 12 ya Israeli, bali Myahudi ni mzao kutoka kabila mwenye vinasaba vya kabila la Yuda. Ndio maana Waingereza wenyewe wanaoita Jews na dini yao inaitwa Judaism. Hawa ndio ambao Yesu alitoka ndani yao. Kwa hiyo Yesu anawaambia hamwezi kuvuka Uyahudi ukaenda kuhubiri huko mbali. Yaani mwinjilisti Edram, huwezi kujifanya eti unavuka masafa mpaka unapata wasiwasi sasa hii barua ni isaini au ni si isaini, kwa sababu kuna wainjilisti wana kawaida ya kutoka, yaani ni misele misele misele, wanaenda kupiga injili huko, lakini ukimwambia nyumbani umehubiri anasema hapana. Kwa hiyo namba moja unaanza hapo Yerusalem, namba mbili unaenda Uyahudi, namba tatu unaenda Samaria, Na unapotoka Samaria unaenda miisho ya nini? Ya nchi. Sasa sina namna yoyote, ninapojaribu kuliangalia hili somo ni kama linaniguide. Nilikuwa naongea na Mzee Pere, namwambia sasa hili somo naona kama yani alijaja na ile ladha tuliyozoea. Limekuja na ladha ambayo inatuweka katika majukumu. Lakini ukishaelewa hii kitu basi utakwenda. Kwa hiyo kipimo cha kwanza kwa maisha yako wewe unayenisikiliza na mimi ninayeongea, ukiona una hamu ya kuhubiri Injili, wewe Roho Mtakatifu yuko mbali na wewe sana. Ukiona inatajwa effort hapa kanisani, unaanza kukasirika. Ukiona kuna mahali watu wako vitani kule uwanjani labda, alafu wewe upati moyo wa kwenda pale, utapewa kibarua cha Daudi. Muulize mwanzoni mwa mwaka wakati wafalme walipokuwa wanatoka kwenda vitani, yeye akabaki nyumbani, akapanda gorofani, akamwona mwanamke anaoga uchi. Alivyomuona akamtamani, akatuma askari wakaenda kumuita. Alipomjua mimba ilivyokuja, msukosuko wa kuficha dhambi, huo msukosuko umemgharimu Daudi maisha yake yote. Na ndio maana alitunga Zaburi ya 51. Ile Zaburi ya 51 ni toba ya Daudi baada ya kuona ameshindwa kufanya mambo yote. Ni nini? Ameingia kwenye huo msukosuko kwa sababu watu wanapaswa kwenda vitani, yeye hayupo vitani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu habaki na wewe hapa. Roho Mtakatifu anaenda na walioko vitani. Alafu Roho Mtakatifu anapoenda na walioko vitani, shetani anakuja sasa na malaika zake wanakuja kukupa shughuli. Sasa huyo ambaye anajifanya kierere huwa unapata tena roho ya kwenda kumtoa aliyeko vitani. Maana yake ni nini? Unaweza ukaacha kwenda kwenye effort, ukabaki hapa kanisani, ukaanza masimango, unaanza kuwasema walioko vitani. Kosa kubwa, hauwezi ukampokea Roho Mtakatifu. Aya, nguvu inakuja kupitia Roho Mtakatifu ili uweze kumshuhudia Mungu. Ikiwa huwezi ukatoa muda wako, huwezi ukatoa mali zako, huwezi ukatoa fedha zako, huwezi wewe mwenyewe kujitoa, utakuja kujikuta huko kwenye lile kundi la kwenda kwenye shinikizo. Kwa maana mara tu baada, kesho tutaangalia, mara tu baada ya ujumbe wa malaika watatu kupita, kinachofuata ni hukumu. Nchi inavunwa, alafu 144,000 wanasimama, wewe unahukumiwa. Kwa hiyo ni pa kuangalia sana. Kalamu ya mjumbe wa Mungu. Twende slide inayofuata. Mjumbe wa Mungu anasemaje? Anasema tunapaswa kuomba kwa dhati. Anasema hivi, tunapaswa kuomba kwa dhati kwa ajili ya kushuka kwa Roho Mtakatifu kama vile mitume walivyoomba wakati ule wa Pentekoste. Ikiwa walimuhitaji Roho Mtakatifu wakati ule, ni dhahiri kwamba sisi leo hii tutakuwa tunamhitaji zaidi yao. Walikuwa kwenye stress ya kuuawa, walienda kujificha gorofani. Hata wakati Yesu anawaaga wanajiona wako yatima, wanamwambia Bwana, sasa unatuachaje? Yesu akamwambia, msiofu, nendeni Yerusalemu tulie mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja. Sasa kanisa la sasa, hususan katika haya maombi ya siku 10, ni muda wa kukaa gorofani Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu ni kanisani. Tumlilie Mungu ili tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu, ili tuanze, kwa sababu tutaangamia ndugu zangu. Tunaweza tukawepo hapa kanisani na tukajikuta tunafanya tu mambo ya kawaida, lakini tukawa tumekosea kile Mungu anachotaka kwetu. Sisi ni malaika na tunapaswa, jana tulisema kwamba kuna vitu vitatu vya msingi. Ujumbe huu ni wa Mungu, ujumbe huu ni wa haraka na ni wa milele. Usifanye vitu vyako kwa haraka kuliko ujumbe huu. Ninaongea tu kama mjumbe wa Mungu, angalau nikutoe mahali ambako unaweza kuja kulia na kusaga meno, ili siku moja uweze kuingia Katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Slide inayofuata anasema hivi: kushuka kwa Roho Mtakatifu katika kanisa kunatazamiwa siku za usoni, lakini ni faida ya kanisa kuwa naye wakati huu wa sasa. Mtafute Roho Mtakatifu, mwombee na amini. Ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu, na ni kweli kwamba mbingu zinasubiri kutupatia. Sasa hii ni kesi. Ndio maana nasema hapa kwenye hili box la maombi, lete maombi, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anasema omba. Nimekuwa nikifundisha kisa cha Hana sana. Hana alikuwa akiomba mtoto, lakini Mungu anasubiri kumtoa mtoto ambaye ataombwa. Mungu hahitaji kukunyang'anya, anahitaji utoe. Mungu anasubiri Hana aombe mtoto ambaye atamkabidhi kwa ajili ya shughuli yake, lakini Hana anaomba mtoto kwa ajili ya kushindana na Penina, kwa sababu Penina ameshashindana naye sana. Mashindano mabaya. Yaani Hana uchungu wake mkubwa, ukisoma vizuri unaweza usielewe, lakini nataka uelewe siku ya leo. Alikuwa anataka apate mtoto ili sasa ashindane na Penina. Zilikuwa ni nguvu za kibinadamu, na Mungu anasubiri kumpa Hana mtoto ambaye si kwa ajili ya kushindana na Penina, ila ni mtoto ambaye ataenda kukaa hekaluni. Akateseka miaka nenda miaka rudi, lakini siku alipojua namna ya kuomba akamwambia sasa Mungu, sikiliza, nipe mtoto wa kiume, na huyo mtoto tu nikimwachisha nyonyo anakuja kwako. Mungu akampa mtoto, na huyo mtoto akachukuliwa akaenda. Lakini Mungu, kitendo tu cha kumpa Mungu cha kwake umeshafungulia mibaraka. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza fungu la pili anzia sura ya 20, ndipo Mungu anamkumbuka Hana. Sasa anazaa watoto wengine wa kiume watatu na wawili wa kike, watano, na Samueli anakuwa hekaluni. Umeshaona kizuizi kilichokuwa kinazuia ni ombi la ubinafsi, ni ombi la anaomba ili ashindane. Unaweza ukawa unaomba gari si kwa ajili ya kukusafirisha kwenda kazini, ili kwamba Edra Mwakome. Kwa hiyo ninataka uelewe Mungu anataka nini kutoka kwako. Ombi la Roho Mtakatifu linasubiriwa, lakini hatujaliomba. Na tukishaliomba tunapata hekima. Tukishapata hekima, hayo ambayo yanakuhangaisha kila siku kuyaomba, Mungu anayamaliza. Hiyo ndio formula. Mungu akusaidie uelewe katika siku ya leo. Ahadi kwa utume usiowezekana. Hebu sikiliza, anasema jumbe za malaika hawa watatu ni jumbe zenye mwito muhimu wa haraka wa utume. Kazi inaonekana kutokuwezekana ya kufikia ulimwengu kwa Injili itawezekana tu kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bado tunadaiwa kuomba. Nenda kamuombe kwa kumaanisha, usimuombe kisanii. Anasema changamoto ya utume wakati wa mwisho ni sawa na changamoto ambazo kanisa la awali la Agano Jipya lilikabiliana nazo katika kitabu cha Matendo. Ahadi ya Roho Mtakatifu inatolewa kwetu kwa namna ile ile iliyotolewa kwao na Yesu katika Matendo 1:8. Wanamfuata 1:6, wao akili yao yani hatutofautiani kabisa ndugu zangu. Sasa wamekutana na Yesu mwenyewe, Yesu ambaye ni mpaji wa kila kitu. Afu badala ya kuomba kitu sahihi wanamuomba awape ufalme. Mimi nimekufuata Beni, ninajua wewe utakuwa rais, najua kuna uwaziri mkuu uko hapo, alafu leo unaniachaje? Petro akashindwa kuvumilia, akasema, Bwana, huu ndio wakati unaenda kutuletea ufalme. Ndio maana hapa ukijaribu kuangalia, kila mtu anaomba apate kazi, apate pesa, biashara yake ikae vizuri, lakini ombi la Roho Mtakatifu question mark. Na hawa wamekutana na Yesu, hawahangaiki na kitu kingine. Tumeteswa sana na taifa la Rumi, tunahitaji utupe ufalme ili na sisi tuwatese. Yesu akawaangalia, ni kana kwamba anamwambia Petro, Yaani wewe huo ufalme utausikia, utaishia kuning'inizwa kichwa chini miguu juu. Lakini sitaki kukuambia kwa sasa. Ndio maana aliwaambia wakati fulani, ningali nina mengi ya kutaka kuambia, lakini hamtayastahimili kwa sasa. Ila atakapokuja huyo Roho wa ukweli atawaambia yote, kwa sababu Roho anapiga ganzi. Akishapiga ganzi unachomoka. Sasa ukianza uoga uoga, ujue Roho Mtakatifu yuko mbali nawe. Kwa hiyo wanakaa hapo hawa watu wanamwambia Bwana, unatuletea ufalme. Yesu hakuwajibu kwamba ufalme naleta au sileti. Bwana wetu ana hekima sana. Anawaambia si kazi yenu kujua majira na nyakati ambayo Mungu ameweka katika ufalme wake. Kituo kikuu. Sijui kuna koma hapo. Lakini nafahamu jambo moja, mtapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Akiisha kuwaijilia nani? Sasa kwa nini tusimuombe ili habari hizi nyingine zinazosumbua ziishe, tupate nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema inasubiriwa sana. Kwa kupitia katika uwezo wa Roho Mtakatifu, anasema kanisa la wakati wa Agano Jipya lilikuwa na mguso mkubwa kwa ulimwengu wa wakati huo. Maelfu ya watu walimkubali Kristo kama Masihi na kubatizwa. We Drum, ukihubiri siku moja ukabatiza watu 3,000, si utatangaza dunia nzima? Huko kwenye Facebook watakoma. 3,000 kabisa. Wow. Petro alisimama siku hii. Hata ile hotuba hata sijui kama ilikuwa ina masaa mawili. Hivi ukisoma pale ni ya dakika ngapi? Ukisoma tu. Yaani ukizidi ni dakika 3 au 6. Akaweza. Sisi tunashindwa nini? Na sasa tunaambiwa kwamba tutafanya kazi kubwa kuliko ile. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kitabu cha Matendo kinadhihirisha ule uhusiano wa karibu uliokuwepo kati ya kanisa linaloomba na kanisa lililojawa na Roho Mtakatifu linaloshuhudia. Vitu vingapi? Jamani, kanisa lenye Roho Mtakatifu linashuhudia. Kwa hiyo kuna kanisa linaloomba limejazwa na Roho Mtakatifu linashuhudia. Tunafeli wapi? Hebu nyosheni mkono kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema hivi, na katika Matendo 2:42 tunasoma kuwa wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali. Kudumu katika mafundisho ya utume. Tunasoma katika Matendo 1:14 kuwa hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariam mama yake Yesu na ndugu zake. Niwaambie, kudumu katika kufanya nini? Hii nabii ni sawa, japo kuna katofauti kadogo kati ya kusali na kuomba. Waislamu wanasema kuna kudua, kuna dua na swala. Hiyo tutakuja kuiangalia baadaye. Wanawake wamo hawamo? Sasa waume zenu wako wapi? Na katika Matendo 2:42 tunasoma pia kuwa wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Tunapata nyongeza katika Matendo 4:31 kuwa hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale palifanywa nini? Pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa upole. Jamani, sina lugha yoyote ya kukupaka mafuta katika haya mafundisho. Sina. Ikiwa unataka kuokoka, hakikisha unadumu katika nyumba ya sala. Na ndio maana nilisema hapana, Siwezi mimi kwenda kuwabariki wengine kila mwaka, mwaka huu nabaki nyumbani. Sio kwamba sikuwa na miito ya kutoka, nilikuwa na miito ya kutoka, nikasema nabaki nyumbani. Lakini pamoja na kwamba nabaki nyumbani, nitasali ndani ya kanisa la mkuu, na siku ya Sabato ya kwanza ya maombi tutakuwa na mkesha wa usiku kucha. Hawa walikuwa wanaomba kweli, kwa sababu hali ya huko nje haikuwa rafiki, wanatafutwa wauawe. Paulo naye na jamaa zake wanawatafuta wawachinje. Sasa unafikiri inakuwaje? Sisi tunawindwa kiroho na kimwili, lazima tusimame imara. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema tunatambua mambo matatu katika aya hii ya mwisho. Waumini waliomba, walijazwa na Roho, na matokeo yake walinena neno la Mungu kwa namna gani? Au kwa tafsiri nzuri zaidi, walinena neno la Mungu kwa kujiamini. Maombi, Roho Mtakatifu na utume vinaunganika kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa somo letu katika siku ya leo. Ni nini cha kuungama leo? Umeshughulika sana na mambo yako ukasahau Injili. Na unaposahau Injili unapokea tu ile mibaraka ya kawaida ambayo Mungu anasema anapotoa mvua unapokea mvua, lakini haupati ile power. Neno nguvu unapolisoma, nguvu katika Biblia ni neno linaloitwa dunamis. Dunamis sio nguvu ya kawaida. Dunamis ni nguvu ya Mungu. Ndio maana wengine wanaita dynamic power, ni nguvu kubwa. Mungu akujalie uweze kuijua katika siku ya leo. Sasa Mungu anasema tumuombe katika kitabu cha nini? Muombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Hizi sio nyasi unazoziona huko, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa maana mvua ni kiwakilishi cha Roho Mtakatifu. Ati kuna mvua njema yanya yenye baraka, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema atumwagie Roho Mtakatifu. Maji ni ishara ya Roho Mtakatifu. Hiyo Zakaria, Akanijibu akaniambia nini? Akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema nani? Hatuwezi kuhubiri Injili kama sio Mungu. Fungu linalofuata, ukaniite siku ya mateso nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya nini? Ndio maana tuko hapa. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako namna gani na roho yako namna gani? Ila sisi tunamtafuta kwa mdomo, roho ziko huko. Niliwahi kutoa lile fundisho la mke wa Lutu. Mjumbe wa Mungu anasema miguu na macho ya mke wa Lutu ilikuwa ikikimbilia mji wa makimbilio, moyo wake umefungwa Sodoma. Ndio maana alibaki. Na Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na wapi? Mwaka huu pia afanya matengenezo ya zaka na sadaka. Tunaenda kuungama, hebu tuendelee. Sasa hii ni ya kwetu wote, ili Bwana akusaidie. Twende.
Bwana, tafadhali tuoneshe dhambi tunazotakiwa kuungama faragha.
Amen. Slide inafuata.
Kwamba ni ujumbe mgumu, twende kabisa, hatuwezi kibinadamu. Ninakushukuru, ninatambua Aya, hebu niambie una maamuzi gani toka umesikia hili somo mpaka hapa? Muombe sasa. Bwana, ni changamoto gani inayokusababisha ushindwe kuhubiri ujumbe wa malaika watatu? Ni maamuzi gani unashindwa kuyafuata? Hauwezi mpaka hekima. Ninatamani mwaka huu tufanye kazi. Yaani hata kama mtu amebanwa kazini, akipata hata nusu saa, hata dakika 40, akimbie ili asikose hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu mwaka huu. Yaani usikae tu mahali hivi idle kwamba serikali imeshakuachia, hauko kazini, alafu bado unashindwa kuhudhuria kwenye uwanja wa mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Tunaungama kwa kutafakari kisa cha Yesu. Tusimame. Unapokwenda kwenye maungamo katika siku ya leo, kama kuna chochote ulichokigundua kwamba una udhaifu katika tulivyoviongea, ukizingatia leo ni ahadi ya Roho Mtakatifu ili tuwe mashahidi wa Mungu. Ukiona umeshindwa kuwa shahidi, basi ungama hiyo dhambi na mwambie Mungu sasa unaenda pamoja naye. Lakini utaungama baada ya kuimba na kutafakari mateso ya Yesu.